Kujifunza lugha nyingine. Sio kwamba tunakuza Kiswahili tunaua lugha nyingine, hapana. Ninasisitiza sana kwamba wingi wa lugha ulizonazo ni wingi wa milango katika mfumo huu wa utandawazi. Kwa wale waliotoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma kinachofahamika zaidi kama UDOM, tutakubaliana kwamba mbali na lugha ya Kifaransa ambayo inafundishwa, wameanza pia kufundisha lugha ya Kichina. Kwa nini? Ni namna ya kufungua milango mingi zaidi. Kwa hiyo utakwenda kuuza Kiswahili kwa Wachina. Ukiwa unafahamu Kichina utakuwa na nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo niwasisitizie, usije ukabweteka ukasema mimi ninajua vizuri Kiswahili. Huwezi kuuza Kiswahili chako kama huwezi kuzungumza vizuri Kiingereza. Kama unataka kwenda China, nikushauri uanze kujifunza Kichina. Kama unapanga kwenda Korea Kusini, nilifundisha wa Korea miaka miwili, uanze pia kujifunza Kikorea, kwa sababu utakuwa na nafasi nzuri zaidi kama una lugha ya wenyeji unaokwenda kuwauzia lugha ya Kiswahili, kwa sababu ni bidhaa na ndiyo maendeleo tunayopigania, kwamba tuwe na bidhaa ya kupeleka katika soko la utandawazi. Ndugu mgeni rasmi, nimefurahishwa sana na hatua iliyopigwa na taifa la Uganda katika kuhakikisha kwamba haibaki nyuma kuendeleza lugha ya Afrika Mashariki.
Dr. Mosha sema.
Sema, usiogope, sema. Sema, usiogope, sema. Asante sana. Kwa sababu ya muda, ngoja tuache, tutaimba baadaye. Tukiangalia historia, tunajifunza yaliyotokea na tunapanga vizuri zaidi tufanyeje. Historia inatueleza matatizo na changamoto walizokutana nazo waliotaka kuanza kufundisha Kiswahili nchini Uganda. Ninaamini kabisa na mgeni rasmi ninaamini atatuhakikishia hilo katika hotuba yake. Changamoto zilizokuwepo leo hii sio zenyewe. Leo hii tunahangaika na kubadili mtizamo kwamba najifunza au ninafundisha lugha ya Kiswahili kwa sababu gani? Lakini kwa sababu tayari tuna msukumo hasa wa kisiasa, tunasema tukitumia lugha ya Malkia, the political will. Ninaamini kabisa tayari lugha hii imeingizwa kwenye mitaala tayari, kama alivyotuambia makamu mkuu wa chuo kwenye hotuba yake ya makaribisho kwamba chuo hiki ni msingi na wanafundisha au wanafunza walimu ambao kazi yao kubwa ni kwenda kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo yale matatizo kwamba Kiswahili hakikubaliki Uganda, angalau hilo halipo. Na wale walimu au wanaohusika na ukuza mitaala, tunaamini kabisa kozi au somo likishaingizwa kwenye mitaala tumepiga hatua. Na ni kwa nini nina uhakika zaidi? Tanzania tuna matatizo yetu, pamoja na kwamba tunazungumza vizuri Kiswahili, lakini angalau sera ya elimu iliyopitishwa mwaka jana 2014 imeweka wazi kwamba michakato inaanza na tutaanza kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, sio tu shule za msingi, lakini pia kwenye elimu ya juu. Changamoto zipo, watu wanasema tunajifungia, lakini lengo ni kwamba tutoe elimu kwa lugha tunayoielewa, lakini pia tujifunze vizuri lugha nyingine ili tuweze kutandawazika au kufanya kazi vizuri zaidi na wale ambao hawajui lugha yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwanza tutapata maarifa, lakini pia tukijifunza vizuri lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, Kijerumani, Kichina, tutafungua milango mingi na tutaweza kufanya mambo kwa uwazi, kwa upana na kwa weledi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, ninaamini kabisa kuna mambo mengi ambayo utatushirikisha mchana wa leo. Ninaomba niseme tu kwamba Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tunazo programu ambazo zinaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Tunatoa BA Kiswahili, kozi zote zinafundishwa kwa Kiswahili. Tunatoa degree ya pili umahiri au wengine wanaita masters katika Kiswahili, na kozi zote pia zinafundishwa kwa Kiswahili na tasnifu inaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Tunatoa pia PhD au degree ya uzamivu. Mwaka huu tumeanza comprehensive exam. Baada ya hapo unaandika pendekezo la utafiti, unaendelea na mchakato wa kuandika tasnifu. Ninaamini kabisa hiyo ni hatua kubwa na tutaweza kuwa na wabobezi walioimarika katika lugha yetu ya Kiswahili watakaoweza kuendelea kufanya tafiti, kutoa ushauri na kuhakikisha kwamba hatubaki nyuma kwa kuendelea kutumia lugha za wakoloni ambao kila wanaposikia kwamba tunajiimarisha katika kilicho chetu wanaona sasa tutaachana na ya kwao. Lakini lengo ni kuhakikisha na sisi tunatoa mchango katika ulimwengu wa utandawazi. Ndugu mgeni rasmi, Taasisi ya Taaluma za Kiswahili kwa kifupi TATAKI ina historia ndefu. Kwa wale ambao wamesoma historia ya lugha ya Kiswahili, TATAKI ambayo ilianzishwa 2009 inatokana na TUKI, lakini TUKI inaanzia mbali mwaka 1930 iliyokuwa Kamati ya Lugha ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba sasa tumerudi kwenye chanzo, pale ilipoanzia lugha ya Kiswahili ndipo tunapoendelea, na tunaamini tutafanya vizuri, tutashirikiana na umoja wetu utaanzia kwenye mawasiliano. Tutakuwa na lugha moja ya kuwasiliana na tutaweza kufanya yale yote tuliyopanga kama tutaelewana. Wale Wakristo wenzangu, mtakumbuka kwamba waliokuwa wanajaribu kujenga mnara wa Babeli waliposhindwa kuelewana, ule mnara haukuweza kuendelea. Na sisi kama tusipofanya juhudi za kuwa na lugha ambayo itatuweka pamoja, malengo yetu au matamanio yetu ya kwamba tuwe na umoja ulioimarika yatafikia mahali ambapo hatukutegemea. Kwa maneno mengine, malengo hayo yatasambaratika. Ndugu mgeni rasmi, nisingependa kuchukua muda mrefu sana, lakini pia kwa sababu ninaamini wewe uko karibu sana na rais wetu Yoweri Museveni ambaye anapewa sifa na ninaamini anastahili kupewa sifa kwamba amethubutu na amekuwa jasiri kuona kwamba hii lugha inaanza kufundishwa rasmi. Nitakukabidhi kamusi ya Kiingereza Kiswahili. Nitakukabidhi pia kamusi ya Kiswahili Kiingereza. Ninaamini hizo ni silaha za kuingia vitani ili tuweze kuhakikisha kwamba lugha hii inapata msukumo unaostahili. Lakini pia kwa sababu Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ina kitengo cha uchapishaji ambapo tunachapisha kazi mbalimbali, nitakupa pia kipeperushi chenye orodha ya machapisho yaliyo katika taasisi yetu ili aweze kuona kwamba tayari tunazo juhudi, na pale ambapo wanahitaji au hata walimu wanahitaji machapisho, machapisho yapo. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni sababu kwamba tunaingia kwenye kujifunza lugha hatuna vitendea kazi, na katika kujifunza lugha vitabu ni kitu muhimu sana. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, nitakupatia pia kipeperushi kinachoonyesha programu tunazotoa katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili na vituo vilivyopo katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili. Tuna kituo cha kamusi ambacho kinamakinikia zaidi uandishi wa kamusi. Nimesema nitampa hizo kamusi mbili kwa sababu ni za msingi, lakini pia tuna kamusi ya sheria, kamusi ya diplomasia, kamusi ya fizikia, kamusi ya kompyuta na kamusi nyingine nyingi.
Na mwaka huu nafikiri ni vyema nikitaja kwa sababu tunao wawakilishi kutoka Rwanda. Rwanda mpo? Rwanda mpo? Tumetoa pia kamusi ya Kiswahili Kinyarwanda ili kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasonga mbele. Kwa kweli ni hatua ambayo tunajivunia kwamba hatuko nyuma kuhakikisha kwamba juhudi za kuendeleza lugha ya Kiswahili zinafanyika na zinafanyika katika viwango vinavyokubalika. CHAWAKAMA hoye! CHAWAKAMA mpo? CHAKITAU je? Asanteni sana, asanteni sana. Ninaomba nichukue nafasi hii kumkabidhi mgeni rasmi kamusi ya Kiingereza Kiswahili, Kiswahili Kiingereza pamoja na vipeperushi. Kipeperushi kimoja kinaonyesha kitabu au machapisho tuliyonayo. Kipeperushi kingine ni kipeperushi kinachoonyesha programu tunazotoa katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili. Jambo dogo ambalo kidogo nimesahau, tunatoa pia kozi fupi fupi za kiwango cha awali, cha kati na cha juu kwa wale ambao hawajawahi kujifunza kabisa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama wapo kutoka jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, mnakaribishwa sana. CHAWAKAMA hoye! CHAWAKAMA mpo? CHAKITAU hoye! Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii kukujulisha au kukufahamisha kwamba wana CHAKITAU ni wakereketwa, ni wapenzi na ni wahamasishaji wakubwa wa Kiswahili. Naomba tuwapigie makofi. Binafsi nilifurahishwa sana na juhudi ambazo CHAWAKAMA na CHAKITAU kwa pamoja wameweza kuwakusanya wapenzi wengi na wanachama kwa pamoja ili kutafakari kwa pamoja, kujadili kwa pamoja na kushauriana ni kwa namna gani tunaweza tukakiendeleza Kiswahili. Lakini niseme pia, tukiangalia wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, umoja ndio unaosisitizwa, na tunakubali kabisa nguzo yetu kuu ni umoja. Kwa umoja wetu tutaleta mabadiliko. Kwa umoja wetu tutaweza kulijenga taifa letu, ikiwa na maana jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na kama hatuna lugha inayotuunganisha, juhudi hizo zitagonga mwamba. Kwa nini nimeyasema hayo yote? Kwa mara ya kwanza mimi nimeona kongamano ambalo limeshirikisha kada nyingi. Tunao walimu wanaotoka katika shule za msingi, tunao walimu wanaotoka katika shule za sekondari, tunao wahadhiri kutoka vyuo vikuu, tulikuwa na wakuza mitaala kutoka taifa la Uganda au nje ya Uganda, tulikuwa na watu kutoka baraza la mitihani hususan wanaohusika na lugha ya Kiswahili, tulikuwa na wakaguzi kutoka kanda mbalimbali za Uganda, tulikuwa na wanafunzi, lakini pia tulikuwa na hawa wanafunzi wa vyuo vikuu. Jana katika ufunguzi rasmi, wanafunzi waliotoka shule ya msingi tuliona wazi walivyotuonyesha umahiri wao, na hiyo ndio tunayoitaka, tuone kila kada kwa ushiriki wao namna ambavyo wanaweza kuendeleza lugha ya Kiswahili.